Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar. Bweni la wanafunzi wa kike lenye wanafunzi 210 limeteketea kwa moto huku kwa Utaani iliyopo wilaya ya Wete Pemba, mkoa Kaskazini. Taarifa za awali, chanzo cha moto huo ni shoti ya umeme ambayo imesababisha kuunguza bweni hilo. Hadi sasa hakuna majeruhi waliojeruhiwa kwenye moto huo. AyoTV pamoja na millardayo.com imezungumza na kamanda wa polisi mkoa Kaskazini Pemba, Juma Sadi Hamis, amethibitisha kutokea tukio hilo.
Mimi jina langu naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Juma Sadi Hamisi, ambaye pia ndo kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa ujumla ni kweli kuna tukio ambalo limetokea leo tarehe 9 majira ya saa 7 kasorobo au saa 6:45 za usiku wa kuamkia tarehe ya leo tarehe 9, ambapo kuna shule hapa ya Utaani iliyoko katika wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo kikawaida hiyo shule dahalia inakaliwa na watoto wa kike wa kuanzia form 1 mpaka form 6 wa skuli mbili baina ya Utaani na Chasasa. Sasa kwa hivyo kufika muda huo wa usiku, watoto ambao wako wamelala katika dahalia hilo waliona moto katika eneo lao la bweni lao wanalolala. Ile ikaanza vile vishindo vya watoto hao wa kike kuteremka chini, kwa sababu ni nyumba la ghorofa moja lile ambalo wanalokaa wao. Kule juu kwenye ghorofa na wanakuwa wanafunzi hao ambao karibuni wanafunzi 210 wanakaa katika dahalia hilo.
Ndio.
Kwa hivyo ili ya moto na kushtuka, watoto wakaanza kuteremka kwa mbio, na huku moto unaendelea. Kwa bahati tulipata taarifa vyombo vya ulinzi na usalama, polisi, zimamoto na vikosi vingine vya ulinzi, tukawepo pale katika harakati za kuzima moto pamoja na wananchi, ambapo moto huo tukaweza kudhibiti kwenye saa 1 kasorobo.
Ndio.
Kwa hivyo muda wote huu wale watoto walihamishwa pale katika skuli yao cha sasa na kuhamishiwa katika skuli ya Jadida kwa ajili ya usalama wao kwa muda.
Ndio.
Lakini jumla hilo jengo limeteketea kabisa, ile sehemu ya ghorofa yote imeteketea kabisa, na wanafunzi wote ambao wana vitu vyao, wana nguo, magodoro, vitanda, pesa zao, mabuku na vitu vingine, vitabu muhimu sana vya masomo yao, yote hivyo vimeungua. Kwa hivyo wengine watoto karibuni kama 21 walipata mshtuko, walilazwa katika hospitali ya Wete, wanaendelea na matibabu na mpaka hivi asubuhi wanaendelea vizuri, na serikali ya mkoa wakishirikiana na Wizara ya Elimu wanafanya utaratibu mpya wa watoto hawa kujua jinsi ambavyo ya kuendelea na masomo. Kwa jumla huo ni muhtasari wa moto uliotokea hapa katika shule ya Utaani. Kwa hatua ya mwanzo ambayo tulifuatilia sisi, wanasema ni hitilafu za umeme iliyozuka humo ndani ya nyumba hiyo, lakini jukumu letu la kawaida la kwamba ni upelelezi wa shauri hilo. Kwa hiyo tumefungua jalada la uchunguzi kuchunguza kuhusiana ni sababu gani iliyosababisha moto. Kwa hiyo nategemea tutakapomaliza sisi uchunguzi tutagundua ni kitu gani hasa kilichotokea hata ikasababisha dahalia hilo kuungua. Lakini kwa haraka kwanza ni masuala ya hitilafu ya umeme, tunaendelea na upelelezi. Kinachofanyika sasa hivi kwa hawa wanafunzi kwamba wanafunzi wa form 1 mpaka form 4 mpaka form 5 wameruhusiwa kwanza kurudi majumbani kwao mpaka siku ya Jumapili, ili iachie serikali kupanga mipango mikakati kwa ajili ya kuendelea na masomo kwa wanafunzi hawa. Isipokuwa wale wa kidato cha sita form 6 wale wataendelea kwa mujibu wa utaratibu kama wao, kwa sababu kilichoungua ni dahalia. Wao wataendelea kusoma na watakaa pale katika ile shule ya Miti Ulaya pale kuna dahalia pale, watakuwa wanaishi pale na huku wanaendelea na masomo, kwa sababu wao baada ya mwezi mmoja wanafanya mtihani wao wa taifa wale wa form 6.
Sawa.
Kwa hivyo hao wengine wameruhusiwa ili na baadaye, kwa sababu wote wametoka na nguo moja moja. Kwa hivyo na vile vile siku mbili tatu hizo wazazi watafutie uniformu na vifaa vingine ili kuweza kuendelea na swali la masomo hapo katika shule hiyo.
Ripota wa AyoTV pamoja na millardayo.com na ripoti kutokea Pemba. Naitwa Said Hamis.